Kocha huyo Arstica Cioaba wa Azam Football Club. Juma Mgunda kocha Coastal Union. Angalia saa yake nam anaanzisha sasa kabumbu mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam Football Club dhidi ya Coastal Union. Kwenda kupambana sasa huku. Nafasi wanakakabani, mpira unapita nje, nafasi wanapoteza Coastal Union. Shaban Idi. Angalia hii. Alikuwa onside Shaban Idi. Akaenda kuziba lango ile Raza Kabalora, mpira dakika ya kwanza tu anapoteza bao Coastal Union. Shaban Idi. Imepita ile kisha ikawa nafasi nyingine kwa Coastal Union. Bado anaingia ndani. Abushana kwenda kucheza kule Raza Kabalora. Bado nafasi kwa Coastal Union, shuti mbali, mpira unakwenda nje. Tenje. Agrey Morris kashaiweka mbele kwa Obrey Chirwa, nafasi sasa hiyo. Chirwa anakataa Bakari Nondo. Mudathiri imepita nzuri sana kwa Chirwa, mwekea Mahundi. Kauruka George Idi Selemani Ali. Back pass imefika, shuti mbali, unakwenda kugonga mtaba. Nguzo pembeni ile. Hey. Inarudi tena. Tazama hii, Idi Selemani akamwekea ile Salo Bakar. Kana kugonga nguzo ya pembeni. Shuti nzuri sana ile imepiga Salo Bakar. Imepita mzuri sana kisha ikiwa na Mahundi. Hans Masudi unapita ule mpira anakataliwa. Idi Selemani anakataliwa, mpira unatolewa nje, ni kona. Kwenda kutoa namna hiyo. Haya. Shaka kona ndani, kwa nafasi kwenda kucheza vizuri sana, anaondosha katika hatari. Anaweka, anapoteza nafasi nyingine Coastal Union. Hey, angalia ikona ambayo iko imechongwa kwenye lango la Azam Football Club. Walikwenda kujichanganya walinzi hawa. Na ikawa nafasi nyingine kuweka mpira pale kambani, Isa Abushaka akatoa nje. Salom Bakar. Hii inakuwa sasa safari kwa Obrey Chirwa. Hakuna mchezaji wa Azam Football Club. Idi Suleiman. Idi. Shuta mbali cheza. Dondola anakwenda kupanchi na kutoa nje. Tazama, alikwenda kumwandaa mlinzi wa kulia Sudi. Akaachia shuti ile mpira toka nje kidogo tu. Miongoni mwa nafasi nzuri sasa wametengeneza Azam. Idi Salum. Anakwenda mpira unapita unakwenda nje. Ulikupigwa namna hiyo kakunjika ule mpira. Haya. Ushai kwa sasa kwa Obrey Chirwa. Pambana kweli kweli Chirwa kule na Bakari Nondo. Kwenda kuacha mpira pale kwenda kucheza Shaban Idi. Kwenda kuteleza. Haya, hii kama counter attacks kwa Coastal Union. Kawekewa ile Isa kainyinyiza katika lango, nafasi yake ndani, bao la kwanza kwa Coastal Union. Bao nzuri sana kwenda kuweka kambani. Ni Ayoub Lyanga anakwenda kuweka mpira pale juu kwenye dari kule, na anakwenda kusujudu kwenye bendera. Ile safari ile, fuatia mpira ile pale, angalia ile cross ya Isa Bushe. Jadi Lyanga. Shaban Idi akaugusa tu kidogo. Isa akatoa ile cross. Kosa kosa zilikuwa nyingi kwenye lango la Azam Football Club. Angalia hii. Ikienda kufunua zile nyavu za juu kule kuwatanguliza Coastal Union. Bao la kwanza kwa Coastal Union. Azam Football Club bado. Alistika Siaba amechoka kweli kweli. Ile move ya goli fuatia ile kona ambayo kwenda kuchonga Azam Football Club. Wakapoteza mpira, akachukua Shaban Idi akamwekea Isa Bushe. Tazama hii. Hey, kwenda kuunganisha. Inastua. Hey.
Mahundi Idi, hiyo sasa ni foul ielekezwe Coastal Union, anakwenda kuwekewa na Isa, ni Salum Ali, shaekewa vizuri sana Yakub Ahmed kwenda kucheza Sud Dondola. Tazama alikwenda kuwekewa na Salum Bakar Showboy, ikaenda vilivyo ile. Shakwa mtu kikoi, shakwa pembeni Coastal Union hawa. Hans Masud, cross nyingine, nafasi kwa Coastal Union. Mwamuzi anasema tazama hii. Hans Masud alikwenda kuweka cross ile, la shaka kadi ya njano, alikwenda kucheza kwa mkono. Cross safi ya Hans Masud, na alikwenda kucheza kwa mkono. Jody, nafasi anajaribu kutazama Azam Football Club, anapoteza nafasi Chirwa, kwenda kupoteza nafasi hiyo. Obrey Chirwa alikwenda kupambana kule na mlinda mlango Sudi. Dakika 45 mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam Football Club dhidi ya Coastal Union zinamalizika namna hiyo katika dimba la Uhuru. Coastal Union wakiwa wanakwenda kupumzika na faida bao moja ambalo limewekwa kambani na Dani ni Ayoub Lyanga. Naam, dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo zimekushaanza. Jody Richard kaiweka kwa Anado. Idi Selemani kashaingia, wanakwenda kutoka nje, mwamuzi anasema ni goal kick. Razak Abalora takufanya nini? Razak Abalora, Yakub Mohamed, hii ndio ambalo alikuwa anataka kufanya mzaa Razak Abalora. Isa Abushe jana fundi sana huyu kutoka kule Coastal Union, kuna kumfundisha kikoi ni kwa wadada wa Kiro. Pasi ya kisigino ya Salah Bakar Shaboy, angalia alichokifanya mtu mzima Agri Morris. Haya, Idi Chilunda Shaban kwenda kuingia kuchukua nafasi ya Jody. Mudathir Said anakwenda kuingia. Mudathir Said ndio anaingia. Haundi anatoka. Idi Kipagwile akiwa anaingia. Kisha ianzisha ile kwa Ayoub Lyanga. Ayub wanakataliwa mpira watoa nje kule na Bruce Kangwa, kona Coastal Union. Kona imewekwa ndani, imefika nafasi nyingine na kambani. Ha! Ha! Mudathir Said anakwenda kuweka mpira kwenye nyavu. Bao la pili kwa Coastal Union. Wanakwenda kucheza kule. Ehe. Ile kona. Ah. Bao la pili kwa Coastal Union, Wagosi wa Kaya. Wanakwenda kucheza ile mdumange. Tazama kona ambayo ilikuwa kuchongwa. Hakucheza wale walinzi. Hakuwa na wanasema hata ile nafasi ya kujitetea tu. Razak Abalora, Nicholas Odado Akiro walistukia tu mpira umeingia kwenye kamba. Mabao mawili kwa Coastal Union. Azam FC bado hajapata kitu. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Juma Mgunda akiwa anakwenda kumpongeza kijana wake Salum Abubakar, kashaiweka ndani. Inafika vizuri sana ile kwa Chirwa Obrey. Kashaiweka vizuri. Tafanya nini Idi Kipagwile? Anakamata mlinda mlango Sud Dondola. Kwa katika nafasi nzuri Idi Kipagwile, shuti ile ambayo amepiga ikujaa vizuri mguuni. Wanatengeneza na kuzitumia kwa makini kweli kweli. Bakari Nondo kwenda kumzuia kule Obrey Chirwa, akamata mlinda mlango Sudi. Salum Abubakar tafanya nini sasa? Wanakwenda kupoteza nafasi. Kwa nafasi nzuri sana kwa Azam Football Club. Tazama Salum Bakar Shoboy kwenda kumwekea Idi Selemani, akaiweka maji. Shaban Idi Chilunda kwenda kucheza ile mithili ya kung fu kwa Idi Kipagwile. Bado nao Idi.
Na utoa nje. Linda mlango Sudi Dondola. Tazama Idi Kipagwile kwenda kujaribu shuti ile. Melala pale chini. Jaribio ambalo kwenda kufanya Idi Kipagwile. Huyu ni Ayub Masud. Hizi ndio kosa kosa. Hiyo Obrey Chirwa kwenda kutuliza. Kaja kupambana na Hans Masud. Isabu She. Sudi Dondola katika himaya yake, mlinda mlango wa Coastal Union. Napita Idi Kipagwile. Shabloko amekaa chini wawili, nafasi kwa Azam. Kwenda kucheza naondosha nafasi nyingine tena. Inapigwa shuti pia na kwenda nje nafasi hiyo. Chirwa Braille kwenda kumwekea pasi ya kisigino nzuri sana ile. Idi Kipagwile. Kaangalia kaka kiongozi akaenda kukaa chini, Bakari Nondo Mwamnyeto. V-pass ikafanya kazi kwa Mudathiri haya basi, lakini kwenda kucheza na ile far post pia kwenda kuchagua. Wanaondoka sasa Isa. Isa anapambana kweli kweli kule. Amesema ni goal kick. Katio bado mchezaji wa Coastal Union yuko kule chini. Alikuwa kumtoka Nicolas Soldado wa Kiro. Kana kupambana kweli kweli kule Isa Bushena, Nicolas Wadada kwa Juma Mgunda. Idi anapita. Bado nao Idi. Kashaunyanyua cross nzuri sana lakini mpira umetoka. Idi kwa chekecha walinzi wa Coastal Union, angalia hii, akapita Ayub Masud. Akainyanyua kidogo tu ikawa ni fursa. Lakini akawa amechelewa Donald Ngoma. Mpira ukatoka nje. Kana na kona hii ambayo inakwenda kuchongwa. Kichwa kile mpira umekwenda nje. Kona Nicolas Odada wa Kiro ilikwenda kwenye kichwa kile cha Obrey Chirwa. Piga vizuri sana ile. Chirwa. Kwenda kulibutua Chirwa namna gani? Ilikuwa nafasi nyingine hii. Angemwangalia angalia. Cheza Yakub Mohamed. Fika ile kwa Salum Bakar. Pengine nafasi kwa Idi Kipagwile, fanya nini? Wanakwenda kupoteza Kangwa. Idi shaiweka nafasi nzuri sana. Showboy. Bado Azam anatafuta nini? Kwenda kucheza mlinda mlango Sudi Dondola. Nafasi shaikwa ndani kwenda kutaa anaondosha. Nafasi nyingine ilikuwa kucheza kule, mlinda mlango yuko chini. Angalia Salum Bakar Showboy. Akaenda ile akaitoa ile pasi. Kazuiliwa lakini karudishwa tena. Obrey Chirwa kwenda kupambana na mlinda mlango Sud Dondola. Mudathir kaiweka pembeni kule, wanakwenda kuondosha Coastal Union. Kona wanakwenda kuchonga Azam Football Club, kwenda kuondosha pilo. Nafasi wanaweka kambani. Bao la kwanza wanakwenda kupata Azam FC, kwenda kujichanganya wenyewe. Tazama, walikwenda kuondosha na walinzi wa Coastal Union wakajichanganya, akaenda kuweka kambani Obrey Chola Chirwa, kona ile ya Nicholas Odada wa Kiro, kwenda kurejesha mwenye golini, mpira ukawekwa kambani. Mchezaji mmoja wa Coastal Union yuko chini, bila shaka ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Walijichanganya wenyewe Coastal Union, kwenda wachezaji wawili kuruka na mchezaji. Angalia hiyo, Bakari Nondo wakati unapigwa hii kona, ilikuwa hatari sana hii, kama lile teke ingefika hii. Lakini tunapigwa ile kona, kuna mpira mwingine ulikuwa unaingia ndani. Tajaribu kutizama ule mpira wakati unaingia upande ule, na wakati movement ya goli inatengenezwa, tazama mpira mwingine huko uwanjani.
Sasa hii cheza sasa kana sasa kusogea ama kufunguka. Mwamuzi anasema ni foul. Ayoub Lyanga anaweka mpira, amefika na kamata mlinda mlango Razak Abalora. Na dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinamalizika hapa katika dimba la Uhuru. Wagosi wa Coastal Union wakichukua alama zote tatu mbele ya Azam Football Club kwa ushindi wa mabao 2-1. Mchezo ukiwa katika ubora wa hali ya juu sana kwa timu zote mbili. Bruce Kango akiwa anakwenda kumlalamikia mwamuzi. Alikuwa anakwenda kumlalamikia kule mwamuzi, labda pengine ni nini, anaambia wakati ulikuwa bado. Ayoub Lyanga akiwa anakwenda kumtuliza Agri Morris na Razak Abalora kama amefika shingo upande, akiwa anamwambia mwamuzi, jamaa zetu walikuwa wanalala sana hii, sasa inakuwaje? Mwamuzi ndio hivyo tena, anasema kabumbu imeisha. Wachezaji wa Azam Football Club karibia wote wanaonekana kutokubaliana na hii. Razak Abalora, hey, mwamuzi